Sasa wamekuwa wakivutana, uvutani huo hauna maana na hausaidii. Wote mnajenga nyumba moja, fito ni zenu wote, kwa hiyo wote mkae pamoja, mjadiliane na of course kuamua pamoja na kusaidiana kwenye utendaji wa kila siku. Kama kuna hizo sintofahamu au tofauti, basi mzishughulikie na mzizike. Maafisa tarafa wapo, mnaweza mkawatumia pale ambapo ninyi wawili mnakuwa na sintofahamu. Katika taarifa hii, Halmashauri ya Wilaya ya Serengeti ilipata hati ya ukaguzi yenye mashaka. Nadhani sote tunakubaliana kwa nini hiyo hati ilikuwa yenye mashaka. Umeiona, nendeni mkapate mafunzo. Na hati hiyo ilikuwa imekava mahesabu yaliyokuwa yameishia tarehe 30 Juni 2023. Tulipata hati yenye mashaka baada ya kubainika mapungufu mengi kwenye uandaaji wa hesabu za mwisho, ikiwa ni pamoja na uwepo wa malipo yenye mashaka kwa wazabuni ambao madai yao hayakuwepo kwenye orodha ya madeni ya halmashauri kwa mwaka husika. Hati hiyo inaonyesha udhaifu wa mifumo ya udhibiti wa ndani na utendaji kwa ujumla kwenye halmashauri ya wilaya ya Serengeti. Waheshimiwa madiwani, mnapaswa kuisimamia kikamilifu management na kuhakikisha kuwa hatua stahiki zinachukuliwa dhidi ya wale wote wanaosababisha hoja za ukaguzi na ubadhirifu wa mali za umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali inaonyesha kuwa kati ya maazimio sita au maagizo sita yaliyotolewa na kamati ya kudumu ya Bunge ya hesabu za serikali za mitaa, maazimio ambayo yalitolewa tarehe 8 Septemba 2022, ni agizo moja pekee limetekelezwa na kufungwa na maagizo matano yanaendelea kutekelezwa. Sasa niwatake baraza la madiwani msimamie uandaaji wa mpango kazi utakaohakikisha maagizo matano yaliyosalia ya kamati ya Bunge, na tumepewa taarifa kuwa yako kwenye utekelezaji, basi muhakikishe yanatekelezwa kikamilifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye eneo la ununuzi na usimamizi wa mikataba imebainishwa kasoro mbalimbali zinazohitaji uimarishaji wa mifumo ya udhibiti wa ndani. Baraza la madiwani linapaswa kufuatilia kwa karibu utekelezaji wa miradi ya maendeleo na matumizi ya fedha katika maeneo yenu, na pale ambapo mtabaini taratibu zinakiukwa, msisite kuchukua hatua stahiki kwa wahusika kwa wakati. Aidha, halmashauri inatakiwa kuelekeza fedha za mapato yake ya ndani na zile za wadau wa uhifadhi na utalii kwenye ukamilishaji wa miradi viporo ili wananchi waweze kupata huduma iliyokusudiwa. Mwenyekiti, ninapoelekea kuhitimisha hotuba yangu, napenda kutoa maelekezo mahususi ifuatavyo. Mosi, management ihakikishe kuwa hoja zote za mkaguzi wa ndani Zinajibiwa na kutekelezwa kwa wakati. Hoja hizo za mkaguzi wa ndani ndio huwa zinasababisha, kama tusipochukulia hatua ndio tunakuja kukutwa na hizi hoja za mkaguzi za CAG, mkaguzi wa nje. Ukizifanyia kazi zile, huku utakuwa mahali salama. Usipozifanyia kazi, tunaingia kwenye hati chafu. Pili, ununuzi wa kazi, huduma na bidhaa ufanyike kupitia mfumo wa NeST. Aidha, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Serengeti uhakikishe kuwa waheshimiwa madiwani na watendaji wanapata mafunzo kuhusu sheria ya ununuzi wa umma sura namba 410 ya mwaka 2023 na kanuni zake ili utekelezaji na usimamizi wa ununuzi wa umma ufanyike kwa mujibu wa sheria. Tatu, baraza la madiwani lisimamie utaratibu mpya wa utoaji mikopo kwa wanawake, vijana na wenye ulemavu. Aidha, halmashauri iendelee kutenga 10% ya mapato ya ndani na kukusanya madeni yote ya miaka ya nyuma ili kufanya mfuko huu uweze kuwa endelevu. Nne, ili kudhibiti mapungufu yaliyobainishwa kwenye taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwenye mfumo wa MUSE na mifumo mingine ya kielektroniki inayotumika katika mamlaka ya serikali za mitaa, ninamwelekeza katibu tawala mkoa wa Mara kuratibu mafunzo ya mifumo kwa wakaguzi wa ndani wa sekretarieti ya mkoa na halmashauri zote za mkoa wa Mara. Mafunzo hayo yafanyike mwezi Agosti 2024 ili taarifa za ukaguzi wa ndani kwa robo ya kwanza ya 2024-2025 zijumuishe ukaguzi wa mifumo. Management itengeneze mpango mkakati wa kurejesha fedha zote zilizokopwa kwenye akaunti ya amana. Kamati ya fedha, uongozi na mipango isimamie mkakati huo. Sita, baraza la madiwani lisimamie zoezi la uthamini wa hospitali ya wilaya ili thamani yake halisi ijulikane, ikiwa ni pamoja na kubainisha mchango wa wananchi. Saba, baraza la madiwani lisimamie upatikanaji wa vigezo vya haki na stahili za halmashauri zinazotokana na shughuli za utalii na uwekezaji kwenye hifadhi ya Serengeti. Aidha, ofisi yangu iko tayari kutoa ushirikiano kwenye ufuatiliaji wa suala hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nawapongeza sana waheshimiwa madiwani kwa kusimamia ukusanyaji wa mapato ya ndani, kwani hadi kufikia tarehe 31 mwezi wa 5 2024 halmashauri ilikuwa imekusanya takriban shilingi bilioni 4 396 milioni 330 elfu 302 bila senti, kati ya lengo la shilingi bilioni 3 916 milioni 774 elfu bila senti.
Hii ikiwa ni sawa na asilimia 112.2. Mmevuka kiwango. Ni imani yangu kuwa mmepanga mikakati ya kufanya tathmini ya vyanzo vyenu vyote vya mapato ili kuendelea kuongeza malengo ya makusanyo na kuwa na bajeti halisia kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Hongereni sana, hongereni sana kwa kukusanya mapato na kuvuka lengo.
Katika haya ambayo yameonekana kuwa ni mapungufu lakini na madhaifu, ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kuyasimamia vizuri sisi kama baraza, lakini pia wataalamu wetu hapa kuhakikisha kwamba maazimio haya, maagizo haya yanatekelezwa, lakini pia yale ya bunge kwa maana ya raki, lakini pale na mengine yote ambayo tumeona hoja ambazo zimeibuliwa na CAG, ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya kazi kwa nguvu kubwa na kuhakikisha kwamba tunaondoa hizo shakashaka. Hatutaki tena next time tena tunaingia katika hali ya shakashaka. Lazima tuingie tukiwa kifua mbele. Na nataka nikuhakikishie kwamba kwa timu hii ambayo tulionayo, ikiwa ni pamoja na mkuu wetu wa wilaya tulionaye pamoja na timu yake, lakini mkurugenzi na timu yake, kwa kweli kumekuwa na mahusiano mazuri. Tukiacha zile changamoto ndogo ndogo ambazo pengine mtu anaweza kuchoma nyama mwenzake akiwa mbali, lakini hiyo mengine tunaenda vizuri.
Hotuba ya mgeni rasmi ambaye ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maelekezo yake na maagizo yake yote tumeyachukua na tutaenda kuyafanyia kazi.